Ya kwamba ataenda kuangamiza Yuda na mfalme wake, lakini walipomlelea Jehova Mungu wa Israeli akiwa kule mungu ya mbinguni, maandiko yametuambia akatuma malaika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, Bwana akatumane malaika kwa ajili yako.
Yes.
Nasema Jehova tumane malaika kwa ajili yako.
Amen.
Nasema Jehova tumane malaika kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Malaika akatumwe kwa ajili yako.
Amen.
Wakati malaika waliposhuka, wale maadui ni kupigana walipigana, wale maadui ni kuinukiana waliinukiana, wale maadui ni kushambuliana walishambuliana, wakaanza kuregea kwa ile njia alikuja nayo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Hallelujah.
Amen.
There is power in the prayer.
Yes.
Kunazo nguvu katika maombi.
Amen.
Sipokee nguvu za maombi, pokea nguvu za maombi, pokea neema ya maombi, pokea habari njema, pokea habari njema, pokea uzima wa Bwana, pokea amani ya Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea utajiri wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Unganika na watu wa baraka, unganika na watu wazuri, unganika na watu walio na maono katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana kutenganishe na watu ambao waliounganika na kuzimu, walio na mikataba na baharini, walio na mikataba na wachawi, walio na mikataba na kuzimu, walio na mikataba na baharini, walio na mikataba na kule makaburini.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana akuondolee kwa anga yako, Bwana akaondoe kwa njia yako, Bwana akaondoe kwa nyumba lako, akaondoe kwa kazi yako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana akuunganishe na watu wa baraka.
Amen.
Oh my God, oh my Father.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hezekia akaunganishwa na nabii wa Bwana, akamletea habari njema.
Yes. Ndio.
Ukitoka mahala pa Jehova kuunganishe na watu wa baraka, wakuletea habari njema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema ukaletewa habari njema, nasema ukapokea simu nzuri, ambayo ni simu ya kupokea kazi, ambayo ni simu ya kupokea pesa, sio simu ya kufutwa kazi.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Oh my Father, my God.
Ndio.
Nasema pokea simu ya promotion, nasema pokea simu ya promotion, nasema pokea simu ya promotion, ukaongezewa mshahara wako, ukaongezewa fedha zako, ukainuliwa kwa daraja yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. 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 Yes. Ndio.
Kama ulikuwa mtu wa kawaida, pokea daraja ya kuwa supervisor katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Kama ulikuwa supervisor, pokea daraja ya kuwa manager kwa hiyo kampuni kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya Hezekia ikabadilika.
Yes.
Hata siku ya leo Bwana abadilishe maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaongezewa miaka licha ya kwamba pale alikuwa amezeeka.
Yes.
Bwana akamwongezea miaka 15.
Ndio.
Akaendelea kuenjoy maisha yake, akaendelea kufanya kazi ya Bwana.
Yes. Ndio.
Bwana akuongezee miaka ili ukapate kumtumikia katika madhabahu yake, ukamtumikia katika nyumba lake, utumikie katika ufalme wake, utumikie katika madhabahu yake.
Yes. Amen. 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 Amen.
Usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hezekia kulia tena, ni kufurahia mahali pale alifurahia.
Yes. Ndio.
Toka katika nyumba la Bwana ukiwa na furaha, toka katika nyumba ukiwa na amani, toka katika nyumba ukiwa na ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale mwanzo walienda wakamletea zawadi, wakamletea baraka, wakamletea mali, wakamletea utajiri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake alipata chendi kwa macho ya Jehova, yaani alipata favor kwa macho ya Jehova.
Yes.
Bwana akamshindania vita.
Ndio. Yes.
Sipokee favor ya Jehova.
Amen.
Pokea favor ya Jehova.
Amen.
Gusa mwenzako, pokea favor ya Jehova. Mwambie apokee favor ya Jehova.
Pokea.
Mwambie apokee chendi cha mai cha Ngai. Ah, osa chendi chao. Osa chendi cha Ngai masie mekie kitole masie.
Mwana ni mulilikane.
Oni mulilika. Mekie kitole masie.
Mwana ni mulilikane masingi.
Masenge na maikulanya.
Ndaitanga iweko.
Masenge na maikulanya.
Ndaitanga iweva.
Masenge na maikulanya.
Ndaitanga iweva.
Ah!
Ibinda niyayi.
Eh!
Amaitha makwa.
Eh!
Mekie kitole masie mwana ni mulilikane. Masenge na maikolania ndaitanga iweva. Ibinda niyayi. Amaitha makwa. Mekie kitole masie mwana ni mulilikane.
Mwambie kidole mwambie kaita imuwe. Kika kidole.
Masenge na maikolania ndaitanga iweva.
Sema mekile kidole.
Mekie kitole. Aha.
Fanya kidole. Kidole. Akisema eh. Ah! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hapo utakuwa umebarikiwa.
Aha.
Utakuwa umeinuliwa.
Yes.
Walikuwa wanangojea Hezekia akufe, lakini wakampata akitembea, wakampata akiwa ikulu, wakampata mahali pale akihudumia watu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Maybe walidhani umekufa, watu.
Ndio.
Watakuona ukifanya harusi, watakuona ukienda ng'ambo, watakuona ukiendesha gari, watakuona ukiwa mhubiri, watakuona ukitabiri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Meke kidole. Kidole.
Kidole.
Basi mwana one mulilikane. Haleluya.
Amen.
Mwana one mwikwata.
Nimulilikane.
Mwana one mulilikane Yehova.
Yes.
Yehova mulilikana andu make.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yehova noika hata.
No lilikane andu make.
Nulilikana andu make.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atia maubungi yo bandu ikala kusilo grazing. Haleluya.
Amen.
Lakini makoma na kuigete kasuti kaseo.
Amen.
Manga maringo kidogo kidogo.
Kidogo kidogo tu.
Haleluya.
Amen.
Makumi kwani kwa watembeye nako. Umeni cha changai. Ni cha chao.
Changai.
Ni cha changai.
Amen.
Kitole ya Jehova.
Na Jehova.
Kitole ya Jehova.
Amen.
Manake yale mwanadamu hawezi, Bwana anaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya angeweza kumponya Hezekia, lakini wakati alipotamka hiyo neno, Hezekia mahali pale akaponywa.
Yes. Ndio. Amen.
Hezekia akashinda vita.
Amen.
Mungu akushindanie vita zote za kila aina.
Amen.
Be a victor in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Nasema na Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na tena.
Nasema amen.
Amen.
Tutafika pale kwa ajili hiyo neno, neno la baraka. Bwana akutende mema na Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukaona utukufu wake katikati ya walio hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende kuona kifo. Ukisoma hapo nyuma neno likasema akabadilisha madaraja ya kivuli chake, akayaregesha nyuma. Akaregesha nyuma. Sasa kama alikuwa mzee kama mimi, nikawa kama Kristi, nikawa nika .com ama kanaitangwa aje? Aka kanaitwa aje?
Gen Z.
Kajenzi. Na mimi atimiliki. Mimi naitwa atimiliki. Illuminati. Millennium. Sasa millennium unasema nini? Ha? Millennium? Mtu mwenye amechapa. Ameshapita umri. Huyu hana maana, anangojea kufa. Tumaanishe hivyo. Sasa Hezekia akaregeshwa miaka 15. Madaraja ya kivuli chake ikabadilika. Ikarudi nyuma mara 10 hivi, ikirudi aje? Haleluya. Akarudi pale kwa Gen Z.
Yes.
Sasa akawa na nguvu kama ya Gen Z.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawa na maono kama ya Gen Z.
Amen.
Akawa na matumaini kama ya Gen Z.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ikaendelea. Maisha ikafanya nini?
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaendelea.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na tena.
Na useme amen.
Amen.
So nitafika pale na Bwana amani awabariki na akawatende mema na akawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen. Amen.
Na washukuru vile nimepata mkiendelea vizuri katika wema, katika uwepo na katika kibali cha Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Bwana ni mwema na Mungu ni mwaminifu na hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Simba wa kabila wa Yuda, na yeye ndiye tegemeo ya wateule na watumishi wake wanaomwabudu kwa haki na kweli.
Amen. Amen.
Hakika hata waachilia ndio alisema alikuwa ni kijana akawa ni mzee, lakini hakuona Mungu ameacha mwenye haki akapate kuhangaika, wala akapate kutaabika, wala watoto wake wakapate kuombaomba mikate.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake Mungu anawafadhili, anawalisha, anawajenga na anawachunga katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Si Mungu akutendee siku ya leo.
Amen. Amen.
Ukitoka hapo toka na baraka yake. Na useme na Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na tena.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Nilikuwa nimesafiri kule Mfuti wakati wa usiku na tukawa na ibada pale wakati wa asubuhi. Haleluya.
Amen.
Tukaona ibada nzuri pale, tukamwona Mungu, tukamshangilia Mungu mahali pale, na tukaona Mungu akitenda matendo makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nikawaambia waniruhusu nikapate kuacha ili nikapate kujua vile watoto wangu walilala, kama walipata chai ama kupata chai. Haleluya.
Amen.
Na kama chai ilikuwa na kamkate ama ilikuwa na kamkate. Mlikunywa chai kweli? Mlipewa chai ama mliambiwa sasa mwite ndinge? Chai mlikunywa ama mkunywa chai? Mlikunywa chai. Na sipigie pasta makofi ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeacha kula wako wazima, wanazidi kutangaza utukufu wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niliwapata siku ya Thursday wakiwa na hofu na wasiwasi, Lakini nikawatia nguvu, nikawahimiza mahali pale wakapata nguvu, wakawa na hali ya kuinuka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimetembea kule na prophetess mwenye yuko mahali hapa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Na hiyo siku tulipotembea siku ya Thursday, akaona kwa kijana kazuri kanamtekesha kule. Haleluya.
Amen.
Akaona kako na meno mazuri kanaweza kumuoa. Haleluya.
Amen.
Sasa tulipofika pale wakati wa asubuhi, nikaona ambapo wanazidi kuzungumza. Haleluya.
Amen.
Maana kameshapendana wasiongea ambapo akiwa mahali pale, nikawaacha wazidi kuongea ili wakapata kututangazia siku ya harusi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Siupigie prophetess makofi ya baraka. Ah! Ha? Ama huko nataka apate kamchumba. Ha? Na vile kuna baridi jamani. Ha? Wewe unasikia baridi? Ati unacheka tu. Ha? Bernard. Wewe unasikia baridi? Usikii baridi. Haleluya. Siupigie Bernard makofi ya baraka sisi. Haleluya. Amen. So Mungu awabariki sana na Mungu akazidi kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mlikuwa mmeshatoa sadaka. Eh? Mmeshatoa sadaka? Mbona sijaona sadaka mimi? Mwendo wa saa 4:30 ya usiku na from there sijapumzika mpaka saa hii bado inaongea. Bwana anazidi kunitia nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimeona Mungu mkubwa akitenda kazi.
Amen.
Jamani, kuna Mungu. Jamani, kuna wimbo unaimba jameni, acheni Bwana aitwe Mungu.
Kuna Mungu.
Aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Acheni Mungu afanye nini?
Aitwe Mungu.
Aitwe Mungu, maanake matendo yake ni makubwa.
Amen.
Matendo yake ni makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So maanake nimetoka kama ninakimbia, sijatuma salamu. Amen.
Amen.
Maybe prophetess akija kama atakuwa amefaulu atatuma salamu. Atatuma salamu. Haleluya. Najua Bwana ataenda kutenda. Evelyn cheka tu. Cheka tu Evelyn. Naona Evelyn anacheka na ndani tu. Manake prophetess. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee. Na kabla nikuombee nitakuwa mahali hapa siku ya Wednesday kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Vile vile siku ya Thursday nitakuwa kwa Mvuti kuanzia saa 4 mpaka saa 9, na Friday nitakuwa hapa kuanzia saa hiyo saa 3 mpaka saa 9 za jioni. Na najua Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Siku ya Friday tutakuwa na kesha kule Bishop kwa Bishop Komarock pale opposite Superlove Gate C, iko Kangundo Road, Kangundo Road, si Western Road, Kangundo Road. Ukienda na hiyo Outer Ring Road, shuka Caltex ile ya Kangundo, panda ngari hapo, uiambie Superlove Gate C, watakuweka pale na wako opposite nyumba gate na inaangaliana na hiyo gate C. So ukiwa gate C utaona mlango wa kanisa vile tunaangaliana hivi, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo.